Katika masuala ya afya sasa, Kenya haitazingatia suala la nyongeza ya chanjo kwa wananchi waliochanjwa kwa ukamilifu hata baada ya shirika la chakula na dawa Marekani FDA kuidhinisha nyongeza ya chanjo hapo jana. Haya yanajiri huku Kenya ikipokea dozi 504,000 za chanjo aina ya Johnson and Johnson kutoka shirika la COVAX. Maria Nyambura na taarifa hiyo.
Kupitia taarifa kwa wanahabari siku ya Jumatano, Marekani iliidhinisha nyongeza ya chanjo aina ya Moderna na Johnson and Johnson kwa Amerika na kuwa raia hao wana uhuru wa kuchagua aina ya chanjo ambayo wangependa kama dozi ya ziada ya kuongeza kinga dhidi ya COVID-19. Kulingana na FDA, hatua hiyo ni ya kuongeza kinga kwa wazee walio na umri wa miaka 65 kwenda juu na vikundi vya walio kwenye hatari zaidi ya kulemewa na korona. Kaimu mkurugenzi wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth amesema kuwa Kenya haitazingatia uamuzi wa shirika la FDA kwani bado Kenya haijafikisha lengo lake la kuwachanja Wakenya milioni 26. Takwimu za Wizara ya Afya hii leo zinaonyesha kuwa Wakenya milioni 4.82 wamepokea chanjo kote nchini. Wakenya milioni 3.45 wamepata chanjo ya kwanza huku Wakenya milioni 1.36 wakipata dozi mbili. Haya yanajiri huku Kenya ikipokea dozi 504,000 za chanjo aina ya Johnson and Johnson kutoka kwa shirika la COVAX. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.